Unasikia mwenzako ama mtu anakuambia mimi sitapigana na wewe, lakini mimi wewe pigana na Mungu. Sasa mimi vita vyangu nimeachia Mwenyezi Mungu. And there are people like that. Kuna watu ambao wako hivyo, like hawezi wakapigana na wewe, hata umpelekee vita vinakaa vipi, hata ajue tu kwamba hapa kuna kitu ambacho umekusudia kwamba kimuumize ama ili aweze kureact ama jaribu kufanya jambo fulani, kuretaliate. Yeye hawezi akaretaliate hata kidogo, atakuachia tu Mungu. Okay? Mara nyingi sana you can remember wakati ambapo kwenye Biblia inasema kwamba mtu akikupiga kofi na huku unafanya nini? Bas wewe sasa unawacha tu Mwenyezi Mungu mwenyewe anafanya vile anavyo. Vita vyetu vinapiganiwa na Mungu. So at times kama mwanadamu kuna wakati ambapo Mungu atakuambia that hii mimi nitakupigania. Kuna wakati ambapo atakuambia sasa wewe ingia vitani, nenda ukapigane, I'm with you. So pia ni vizuri sana kuomba hekima yake Mwenyezi Mungu, anakuelekeza kupitia Roho Mtakatifu kwamba ni wakati gani wa kuingia kwenye vita, ni wakati gani wa kutulia na kuacha kwamba kupigania wewe mwenyewe. Kuna wakati ambapo ulifanya uamuzi, okay, na ukasema kwamba unampa Yesu Kristo maisha yako. Unajua wengi wetu tumezaliwa katika familia za Kikristo, okay? Ulizaliwa ukapata baba, ukapata mama ni Mkristo, anashiriki katika kanisa fulani, okay? Na wewe pia ukachukua hiyo imani. Lakini ni tofauti sana wakati ambapo sasa wewe mwenyewe binafsi you understand kwamba what is salvation, na unaelewa kwamba unastahili mwenyewe binafsi kumkubali huyu Yesu Kristo kwamba awe mkombozi wa maisha yako. And that is where now your journey inaanza. So sijui umekuwa pale ukimtegemea Mungu, ukimtazamia Mungu for how long, okay? Imekuwa labda ni kwa miaka mingi, imekuwa labda ndio uliamua tu kumkubali Yesu Kristo, in the few months, in the recent years, mambo kama hayo. Kwa hivyo haijalishi, lakini katika maisha na katika safari ya Ukristo kuna kitu kinaitwa growth, okay? Kuna kule kukomaa kiwango kimoja hadi kingine. Hata katika Biblia unasikia, unapata kwamba kuna neno linasema mtoto anapozaliwa, wakati ambapo anapewa chakula, unaelewa, anapewa ni maziwa, tunaelewa chakula ambacho mtoto anapewa wakati ambapo anazaliwa, hivyo hivyo, akija kiota meno tunajua kwamba chakula kinakuja kinakuwa vipi, hivyo hivyo hadi wakati ambapo unakuwa mtu mzima. Sasa hivi unapokuwa mtu mzima you can chew anything, okay? Kigumu, kipesi, you can chew anything. So ningependa kuuliza swali kama mwanaligi, okay? Sijui kama kuna wakati ambapo kuanzia mwezi wa Januari kufikia wakati huu unapotafakari vizuri, ukikaa hivi vizuri tu na utafakari wema wa Bwana, utafakari who is God, kuna wakati, is there a time, eh? Je, kuna wakati ambapo jambo lilikutokea ama kulikuwa katika hali fulani na ukiangalia hilo jambo sasa hivi unashangaa kama ni wewe ambaye ulikuwa katika hali hiyo, unashangaa na kujiuliza kama sio Mungu sasa mambo yangekuwa vipi? Yaani ukiangalia hiyo hali unasema enyewe mimi kivyangu singeweza, eh? Hata na elimu yangu, hata na maarifa yangu, some things just happen. Mradi wewe ni Mkristo, unamtegemea Mungu, unamtarajia Mungu, and wakati ambapo uko katika any situation nzuri ama baya, na sio lazima liwe ni jambo ambalo ni baya tu, no, ama a tough situation, no. Wakati mwingine ni hali ambazo unapitia, and at the end of the day matokeo ambayo unapokea ni matokeo bora ambayo ukiangalia kwa kiwango kimoja unaona kwamba maisha yako ya Ukristo imetoka one level to another. Yaani hiyo hali imekufanya ukakomaa, eh? Ukakomaa, ukakuwa na ile heart ya kupick anything, ya kureceive anything, and bado unaweza kuwa in control, bado unaweza kuwa wima, unaweza kuwa bado uko very sober na unaendelea kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kumwabudu na kumappreciate.